Alafu tutakuwa kisha tukishawapata hawa watu tutajua dini yao kama inakwenda sawa na hawa weko na sisi wanaojiita Wakristo. Yaani ukipata mtu anajiita Mkristo, muulize wewe ni mfuasi wa nani? Yesu. Sasa leo ndio tunataka tuangalie ni kweli wanasema au wanamwekelea Yesu maneno hana habari nayo. Sasa andiko tunalisoma lingine haraka haraka upesi, tuone kama tutapata maswali hapa. Tunaingia katika 17, mwalimu, anzia 6.
17:6 inasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Ndio.
Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Naam. Ndio.
Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
Asante. Endelea.
Inaendelea kusema,
Naam.
kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea.
Ndio. Hayo maneno ulionipa mimi nimewapa, nao wakayapokea. Ndio.
Inaendelea kusema, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasema ndiye uliyenituma.
Ndio. Ehe. Safi kabisa. Hawa watu walimwamini Yesu na wakajua kweli kabisa huyu Yesu ametumwa na Mwenyezi Mungu. Endelea.
Inaendelea kusema, mimi naombea hao, siuombei ulimwengu.
Ehe. Kumbe hawa watu waliomwamini Yesu wakajua huyu Yesu ametumwa na Mwenyezi Mungu, ndio wale wale watu Yesu naye anawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Yesu anaendelea kusema hauombei ulimwengu, bali wale wale aliopewa na Mungu ndio anawaombea peke yake. Je, hawa watu ni akina nani na tutawapata wapi? Kitabu cha Mathayo 19:27.
19:27.
Naam.
19:27 inasema,
Tunataka tujue hawa ni watu gani. Tunatafuta angalau tupate andiko moja ndani ya Biblia linalosema Yesu anawaombea Wakristo, au Wakristo walimwamini Yesu, au Wakristo ni wafuasi wa Yesu, au Yesu amewaita Wakristo wafuasi wake. Haya ndio maandiko tunatafuta katika kitabu cha Biblia. Mada yetu ya leo, mbwa ni nani na watoto ni nani? Katikati kuna Yesu. Yesu anasema si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sasa kama kuna mbwa na kuna watoto, je, hawa watoto ni akina nani na mbwa ni akina nani? Soma andiko mwalimu.
ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ehe. Naam. Ndiyo. Naam. Ehe.
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Yesu akasemaje? Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ehe. Asante. Andiko linasema kuna wale wanajulikana walikuwa wanafunzi wa Bwana Yesu, au ukipenda disciples wa Jesus. Walikuwa 12 tu peke yake. Hawa 12 Yesu anasema kila mmoja ataketi katika kiti chake akiwahukumu kabila 12 ya wana wa Israeli. Sasa katika kabila 12 za wana wa Israeli lazima tupate hizi kabila alikuwa ni nani na nani na nani. Na je, sisi tunaojiita Wakristo tuko katika ile orodha au tuko wapi? Ndio pale tunaelekea sasa. Kwanza kabla turudi tuangalie hawa 12 Yesu alipowachagua aliwatuma kwa Wakristo au aliwatuma wapi? Hebu tuangalie katika kitabu cha Mathayo 10:23.
10:23 inasema, lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Naam. Ndiyo. Naam. Aha. Asante. Yesu sasa alipowachagua wale 12 amewapa assignment na anawaambia kabisa kabisa katika kazi yao, wakifukuzwa mji wa Yerusalemu wakimbilie Bethlehemu, wakifukuzwa Bethlehemu waende Galilaya, na wakifukuzwa Galilaya warudi Nazareti. Kwa sababu gani? Kwa hakika hamtamaliza miji ya Israeli mpaka atakaporudi mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Swali inakuja, je, Yesu amesharudi? Bado. Kwa hiyo wale wanafunzi wa Yesu ilitakiwa wazunguke miji ya Israeli peke yake mpaka atakaporudi huyu Bwana Yesu. Sasa hawa Wayahudi kabila 12 ambao watahukumiwa na wanafunzi wa Yesu walioketi au watakaoketi katika viti 12 wakihukumu zile nyumba au kabila 12 za wana wa Israeli, ndio tunataka sasa tujue ni akina nani, na andiko litatuonesha na litatupa mwelekeo. Sasa tunaingia katika kitabu cha Ufunuo 7, tuanzie mstari wa 4 pale taratibu, tukiteremka tunatafuta kuangalia angalau tuone andiko moja linasema kabila ya Wakristo au Wakristo wafuasi wa Bwana Yesu, au Yesu anasema enyi Wakristo mimi mtume kwenu, au nyinyi Wakristo mlieniamini mimi, kama vile Yohana 8:31 imesema Wayahudi waliomwamini Bwana Yesu. Hebu tusikilize hilo andiko linasemaje?
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 144,000.
Naam. Ndiyo.
Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri.
Ehe.
Wa kabila ya Rubeni 12,000.
Safi. Naam.
Wa kabila ya Gadi 12,000.
Ndiyo. Safi.
Wa kabila ya Asheri 12,000.
Naam.
Wa kabila ya Naftali 12,000.
Aha. Ndiyo.
Wa kabila ya Manase 12,000.
Naam.
Wa kabila ya Simeoni 12,000.
Aha. Ndiyo.
Wa kabila ya Lawi 12,000.
Safi. Naam. Ndiyo.
Wa kabila ya Isakari 12,000.
Naam.
Wa kabila ya Zabuloni 12,000.
Ehe. Naam.
Wa kabila ya Yusufu 12,000.
Aha.
Na mwisho kabisa wa kabila ya Benyamini 12,000 waliotiwa muhuri.
Ndiyo. Naam. Waliofanywaje?
Waliotiwa muhuri.
Asante. Pale hatujapata kabila ya Wakristo au hatujapata andiko linasema Wakristo pia walikuwepo, au hatujapata mlango wa 13 au kiti cha 13 kilichokaliwa na mwanafunzi mmoja aliyekuwa ameandaliwa kuwahukumu Wakristo. Hatujapata. Wanafunzi wote 12, kila mmoja na kabila yake, katika kabila zote 12 za wana wa Israeli.